Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mpendwa. Leo nataka tujibu swali moja ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza mara nyingi. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini tuombe? Lakini ukisoma Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, iko hivi: unaweza ukawa umefika mahali unatamani kupatiwa kitu fulani, lakini usipoonyesha uhitaji wa kukiomba kile kitu, wewe na uhakika hautapewa. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini andiko jingine ndugu mpendwa linalotupeleka kwenye eneo hili ni katika ile Yeremia 33 ule mstari wa 3, anasemaje? Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Maana yake Mungu yupo na yuko anasubiri umuite ili aweze kukuonyesha mambo makubwa na magumu. Maana yake unapomuita anaitika. Kwa hiyo yupo anasubiri umuite. Utakapomuita anaitika, naye atakuonyesha mambo ambayo ni makubwa na magumu usiyoyajua. Andiko jingine linalosapoti hiyo ni katika Wathesalonike wa kwanza 5:17, andiko ambalo linasema ombeni bila kukoma. Anaposema ombeni bila kukoma, maana yake ni mwendelezo, ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo unatakiwa kuomba na kuomba tena, kuomba na kuomba tena, kuomba na kuomba tena. Kwa nini uombe namna hiyo? Kwa sababu kuna vitu vingine haviwezekani pasipo kuomba kwa bidii. Na hiyo ya kuomba kwa bidii tunaipata wapi? Ukisoma Yakobo 5:17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na mimi na wewe ndugu mpendwa, naye akaomba kwa bidii, mvua ikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Maana yake nini? Kwa sababu kuna mambo mengine hayahitaji kuomba tu kama kawaida, inahitaji uongeze bidii, na bidii yenyewe iko kwenye maeneo kadha wa kadha. Siku nyingine tukishiriki nitakueleza jambo gani ambalo linaendelea katika mwendelezo huu. Endelea kutufuatilia ndugu mpendwa, na Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunakupenda.